Na mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja ukiangalia location inakuonyesha hapa wanapopatikana wale makahaba ambao wanakuwa wanafanya biashara za kujiuza hovyo hovyo. Na sasa hivi unaona niko Mafinga, mtazamaji, niko Mafinga, angalia location, niko Mafinga. Sasa hapa kuna baridi kubwa sana. Sasa kama kuna baridi kubwa sana, kuna vibinti nasikia vinajiuza, vinafanya umalaya umalaya. Sasa hivyo vitu havitakiwi, eti wanasingizia baridi, kwa hiyo wanatoa huduma kwa watu ambao hawajaoa. Sasa huo ushenzi hatuwezi kukubaliana nao. Na hapa baada ya kuja Mafinga nimechunguza chunguza, nikaambiwa yule Kitefu cha Makani ndo mshenzi ambaye anaenda kupata huduma kwa wale mabinti, anaenda kuwaungisha wale mabinti wanaojiuza. Sasa huu ni ushenzi. Msanii, kwa nini ununue mabinti wanaojiuza? Huu ni upuuzi, siwezi kukubaliana nao. Ndio maana nimefunga safari kuja hadi Mafinga ambako wanapatikana washenzi. Kitefu cha Makani anaenda kununua malaya, kweli huu ushenzi? Alafu wale mabinti wanaofanya biashara za kujiuza nimesikia wameanza kuja Mafinga. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwasafisha. Umeona hata bajaji hiyo hiyo bajaji na yenyewe walikuwa wanasafirishia hao mabinti ambao wanajiuza, hiyo wanaondoka hao. Umeona? Kwa hiyo mtazamaji, nimepata taarifa Kitefu cha Makani yuko hapa, yuko hapa, nimesikia wanashuti. Umeona huyu ndo ni mteja wao, ni mteja wao. Tunaenda kuzungumza naye. Shwari.
Shwari brother.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa JB Gamba.
Tumesikia hapa Mafinga kuna madada yanajiuza, wa malaya wanajiuza, na tumeambiwa kwamba wewe ndo mteja wao mkubwa, ambapo usipopata hiyo huduma unaugua hata siku mbili.
Ah, wapi?
Ili jambo likoje?
Hai, sio kweli.
Haya, umeona sasa huyo Sio kweli?
Sio kweli. Sio mimi sio mteja wao na sihusiki na hayo mambo. Kwa nini mimi niwe mteja wao kwa vitu kama hivyo? Na kwa nini wajiuze wakati kazi zipo?
Kwa hiyo unawaambiaje wanaojiuza?
Wanaojiuza wafanye kazi, kazi zipo.
Umeona, amesema waendelee tu kwa sababu wakiacha mambo yatakuwa magumu, na vijana wa hapa Mafinga ndo huduma wanayoitegemea kwa sababu hawajaoa na baridi ya hapa imekuwa kali. Kwa hiyo kama baridi imekuwa kali, ndo wanaenda kutembea na mjanamke anayojiuza. Tangu mwanze kupata hii huduma kama vijana, mmenufaika vipi huduma ya kupata mabinti wanaojiuza, wale wa malaya?
Tumenufaika na nini? Mbona tuelewani? Tumenufaika na nini sasa? Kivipi? Nimekwambia hatuhusiki na hayo mambo.
Mtanzania huyo ambaye ameweza kukiri kwamba amesema wameweza kuondokana na gazba ya baridi kwa sababu baridi ilikuwa kali sana. Na nimepata taarifa Kitefu cha Makani, unamjua?
Kitefu cha Makani namjua.
Na nimeambiwa yuko maeneo haya haya anashuti shuti, labda utakuwa umemuona labda.
Kitefu cha Makani mimi mara ya mwisho nimemwona jana. Nimekutana naye jana mida ya saa 3, ila sijajua kwa sababu yuko wapi.
Umeona, amesema mara ya mwisho wameonana walikuwa wanaenda kuuza mzigo wa bange, na hiyo bange wameuzia hapo chini. Kwa hiyo ni huyo bwana, sio maneno yangu, ni huyu bwana amesema Kitefu cha Makani. Moja kwa moja tuko live. Shwari kama kawaida.
Shwari bwana. Fresh ndugu yangu.
Ni mwananchi huyo ambaye anafanya biashara ya utumbo wa kenge na anauchukulia huko juu, na tumepata taarifa kwamba watu wanatembea na wanawake wanaojiuza. Wewe ili jambo umelionaje kwa hii hapa Mafinga?
Hapa Mafinga bwana.
Amesema kwamba hiyo huduma ni nzuri na yeye mwenyewe anaipenda. Sasa wananchi kama hawa tunajaribu kuwapiga marufuku kutembea na wadada wanaojiuza kwa sababu wana sapoti ukahaba. Sasa kwa nini una sapoti ukahaba na unasema huwezi kulala bila kwenda kununua wanawake?
Kutokana na baridi iliyopo Mafinga hapa watu wengi wanasapoti ukahaba kwenda kununua, lakini sio wanajipendea. Baridi ni kali bwana, ndugu yangu, ndugu.
Kwa hiyo unaiomba vipi serikali wajaribu kuboresha hiyo biashara au wapige marufuku?
Hiyo biashara ipigwe marufuku, maana sasa hapa tutakuja kuleta matatizo katika vizazi vijavyo.
Au sio?
Maana mimi naitwa Aswile Evans Mwaikinda au Aswile Evans Bareke.
Unaitwa nani? Umeona amesema anaitwa Aisha, ni Aisha huyo ameweza kutoa maoni yake. Umeona ana furaha au
Mimi sio Aisha bwana, naitwa Aswile Evans Bareke, ni mtu wa
Ashura, kumbe amesema anaitwa Ashura, na huyo Ashura ameweza kutoa maoni dhidi ya wanawake wanaojiuza, na amesema akienda pale anawalandua kweli kweli mpaka wale mabinti vizazi vinageuka.
Bwana, hapana, hiyo sio kweli, siwezi kuwalandua bwana.
Sio kweli. Haya, mimi Kitefu cha Makani nimemwona.
Tefu yuko pale mbele pale.
Yuko wapi?
Yule pale yule.
Yuko wapi?
Huyu hapa ng'ambo.
Ehe, mtazamaji, tuko live, pameanza kuchemka. Kuna jamaa kitabu cha makani, umeona hayo malori yanapeleka huko mbao, na wakiuza hizo mbao zote wanapeleka kwa wanawake kwa sababu eti baridi ni kali. Sasa hatuwezi kukubaliana na ushenzi kama huo. Mafinga, kwa nini mnunue wanawake? Na kwa nini wanawake wanajiuza na Mafinga hamtoi taarifa kwa serikali?
Unajua Mafinga wanawake wengi wanakimbia mikoa mingine wanakuja Mafinga. Kwa hiyo tuelewe hapa kwa ajili ya baridi au nini? Mbona wanakimbia mikoa?
Umeona amesema na yeye hilo likahaba limoja liliweza kumridhisha ndo akaamua kulioa akaliweka ndani na linampa huduma nzuri, na ndo maana umeona hata hilo lori nalo la wizi, umemwona huyo naye anaendesha lori la wizi, na ndo maana ameweza kupiga honi kwa uoga. Ehe, umeona wewe. Haya, umeona hao jamaa. Moja kwa moja tuko live na hatuogopi lolote. Moja kwa moja. Moja kwa moja angalia uchangamfu ni mkubwa. Mimi ndo kama gwiji, barabara nzima nimeitawala mimi. Kameramani onyesha buti, onyesha buti hiyo. Watu wananiogopa wamenyenyekea kweli kweli. Angalia watu walikuwa wengi wanatetemeka, magari hayatembei kwa sababu watu wananiogopa, wamekuwa waoga kweli kweli. Eti kwa nini mnakuwa waoga? Wamekuwa waoga kwa sababu wanasema wameangalia mguu wangu, kwa sababu mguu wa kumvunja mtu taya. Moja kwa moja tunaanza kumtafuta. Bana vipi? Shwari. Unaitwa nani? Ni huyo kijana ambaye ameweza kutumwa na wazazi aje auze ugoro, lakini hela yote ameweza kunywea pombe pamoja na kuvutia sigara. Na kwa nini umevutia sigara hiyo hela? Bana shwari.
Shwari.
Uko na ndugu yako?
Niko na ndugu yangu hapa.
Kwa nini hela ya ugoro amevutia sigara pamoja na pombe?
Huyu mlevi huyo. Mlevi.
Umeona amesema ni yeye aliweza kumshawishi ili hiyo hela waifyeke. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Julius Joseph.
Haina noma. Bana wananchi, pisheni pisheni, nataka nikamkamate mtuhumiwa. Haiwezekani Kitefu cha Makani anawanunua wanawake, ananunua makahaba, anadhalilisha Mafinga. Angalia hata huyu bwana ameweza kuathirika. Kitefu cha Makani huyu hapa, onyesha kameramani, onyesha. Kitefu cha Makani ni huyu hapa, angalia na mikoti yake wanajifanya wanashuti. Hii ni Mafinga. Kameramani kaa kule, kaa kule, damu inakumwagikia sasa hivi. Shika mwavuli. Ngoja ngoja ngoja, hapa tuko live, tuko live. Bana niwekee hii. Niwekee hii moja kwa moja. Hawa hapa, hawa hapa hawana Wanashuti nini? Angalia ufuska wanaofanya. Wanashikashikana na kahaba huyu. Huyu binti anajiuza.
Blaza elewa,
Wanashuti.
wewe jamaa basi kuwa wastaarabu, unasikia?
Basi basi. Basi basi, sawa.
Kuwa mstaarabu blaza.
Sawa.
Uwe mstaarabu.
Nakuja nakuja. Nataka nikwambie kitu. Kama siku nyingine uache upuuzi mshenzi. Basi basi basi.
Wewe jamaa tumekaa tunashuti bana, mbona uelewi za nini shida?
Sasa Kitefu cha Makani ameanza ukorofi, ameanza ukorofi.
Nini? Nani ameanza ukorofi?
Sasa angalia.
Wewe jamaa
Sasa Kitefu cha Makani.
tunashuti hapa.
Basi nisamehe, nisamehe, naomba mnisamehe.
Sasa tuelewe.
Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe. Kitefu. Basi naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Sisi tunashuti, kwa nini unakuja kutuletea zengo hapa?
Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Tuje tukufumue hapa wewe kutuletea upumbavu.
Naomba amna, naomba amna, naomba mnisamehe.
Nikukate na panga.
Naomba mnisamehe. Naomba amna, naomba nisamehe.
Nikukate na panga. Sasa shida nini?
Amna.
Wewe unakuja kuja hapa ueleweki nini?
Nililewa, nililewa, nililewa.
Nyanyuka huko, nyanyuka.
Sawa, nililewa.
Shida nini? Shida nini?
Tazamaji, kameramani mshenzi mkubwa, umekaza makalio yako, umesimama huko, mimi naumia.
Anayeuza bangi nani wewe brother?
Amna, amna, amna.
Anayeuza bangi nani?
Ndugu yangu naomba nisamehe, naomba nisamehe. Kweli naomba nisamehe. Nilikuwa ni hali tu ya kuti.
Kama wazoea watu wazoeage huko kwa Dar es Salaam huko Iringa, sisi hatunaga vitu vya kipumbavu kama hivi.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mimi nimekuja kukuhoji.
Yaani sije kafikia hatua ukafia Iringa kusafisha maiti kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Sawa, mimi
Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti.
naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Shida nini? Anasema kilichokuleta kimekuleta nini?
Mimi nilikuja kwa ajili ya kutoa elimu watu wanaonunua malaya, watu wanaonunua Amna, wewe ni mfano wa kuigwa kwa sababu ununuagi malaya.
Kwa hiyo ukaona neno malaya ni mimi ndio neno malaya. Anasema shida yako nini? Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Shida yako nini?
Mimi shida yangu nilikuwa nimekuja ili tuhojiane.
Haya unahoji nini?
Kabla sijakuhoji nitaka niulize. Huyu dada mbona kama anapiga kama mwanaume? Anakuaje kwaje?
Wae si hatunaga show ndogo. Awe mwanaume awe mwanamke awe nani, hata mtoto angekufumua kama ambavyo si unamsikiaga Mkwawa. Mkwawa siliona alikuwa ana show ndogo. Kwa hiyo ndo tulivyo sisi wae kama kawaida. Na ungezingua hapa ngekukata na panga hiyo.
Bana. Sawa, sawa.
Haya sema kilichokuleta chap chap, tupo location hapo.
Kwanza amna amna. Amna amna amna.
Tuko tunarekodi. Wewe mwanangu subiri kwa turekodi baadaye, sawa?
Bana bana.
Basi ndugu yangu naomba ni kwanza jamani, sister, naomba nisamee. Naomba nisamee sana dada yangu, ninajua nimewakwaza, najua nimewavamia location pamoja na kameramani, mnisamee.
Haina neno.
Bana mimi nimekuja Mimi nimekuja ili tu
Sogea mwamba, eh. Sogea usikilize anachoongea utakataka.
ndo kameramani huyo. Simama kwa hapa mzee.
Usikie, eh?
Aha.
Ongea ueleweke.
Sawa. Bana, kwanza kabisa Kitefu cha Makani ndugu yangu. Bana, nisamee kwanza, nimekuja kwa kukuzingua, lakini kama unavyojua kazi zetu hizi lazima tuzingue zingue, lakini wewe ndugu yangu unanipiga kama unijui ndugu yangu, na kati wote wasanii ndugu yangu.
Ah, wasanii sometimes namna ulivyokuja hapa, si unajua mimi hapa ndo mtaani kwetu Alwatan, si unanielewa? Unapokuja unaniambia nauza madawa ya kulevya, watu wanajua kwamba mimi ninauza kweli madawa ya kulevya, kumbe hamna. Si unaona bwana?
Yeah.
Na wakati huo tunaelimisha vijana wapambane kufanya kazi nini na nini ili maisha yawe vizuri. Alafu unakuja unasema leo hii dogo kama huyu akiona mimi anasema anauza madawa ya kulevya, unataka unaambia atajisikia.
Inakuwa changamoto.
Umeona?
Basi nilikuwa natamani tupige story mbili tatu ili kusudi tuweze kujua maisha yako kiuhalisia, lakini pia tunaona una vijana kwa sababu tunaona content zako unafanya ukiwa hivi, lakini kumbe kuna watu wako nyuma yako.
Ndio.
Kuna watu unafanya nao kazi, kuna watu wanatamani kufika sehemu fulani kama wewe ulipofika.
Ndio.
Hususan tunamuona bidada, tunamuona bwana mkubwa hapa, lakini pamoja na watu wengine wako nje ya kamera.
Ndio.
Brother, sogea hivi kwa sababu utakula kibao sasa hivi hadi uzunguke kwa sababu
Unamuomba kistaarabu tu brother, samahani, naomba, yes.
Bana, kwanza ndugu yangu una timu ya watu wangapi?
Na mimi nina timu ya watu wasiopungua 8 kwenda juu.
8 kwenda juu.
Ila ambao watu tunacheza nao kwa sasa ni kama watatu wanne hivi.
Okay.
Tunaendelea.
Na katika hao una mikataba nao labda au kuna vijana ambao wapo kwako unawalipa mwisho wa mwezi kwamba kuna 500,000 au kiasi fulani kwamba wanapata chochote kupitia wewe ambacho ni cha uhakika kama ajira?
Issue ya content brother ni kuweke tu wazi kwa sababu sisi bado hatujaanza kusaini contract na makampuni makubwa.
Okay.
Kwa hiyo kama wakati fulani tumefanya content watu wakatuita pengine kwenye masherehe tukasherehesha au tukafanya tangazo tukapata hela, basi huwa tunagawana na ile timu ambayo tunakuwa tumeenda nayo kuanzia kameramani mpaka wale cast wengine.
Wengine. Na kwa maana hiyo hakuna mtu mwenye mshahara kamili kwamba kwa mwisho wa mwezi analipwa kiasi fulani.
Bado sijafikia huko. Natamani nikija kukuza brand ikawa juu tukawa tuna hela, basi nitakuwa ninawalipa kila mmoja wetu.
Kitefu unasema hujawalipa na kati tunaona hapa katikati mmelamba dili kubwa sana, japokuwa nimekuona wewe pamoja na Tulizo hapa.
Ndio.
Mlikuwa kwenye nadhani ni hawa ndugu zetu wa Ruaha National Park. Ulikuwa umefanya pale. Je, ulilamba dodo au ni kupushi tu mkoa wa Iringa tuweze kusogea mbele?
Pale nilivyoenda sikwenda kwa njia ya kulipwa.
Okay.
Mimi ni mdau wa maendeleo ya Nyanda za Juu Kusini. Ndio maana ukutaga wanajiita balozi wa Nyanda za Juu Kusini.
Yeah.
Sasa kule nimeenda mbuga, unajua mbuga ya Ruaha tunayo ni miongoni mwa mbuga, kwa mfano kama nilikuwa naulizia pale wakatuambia ni mbuga yenye umbo yenye mita za mraba kubwa kuliko mbuga zote Tanzania.
Acha bwana.
Alafu imekaa watu hawajui kwamba ni mbuga kubwa ile ya Ruaha. Kwa hiyo nikaamua niende nikaipushi watu waone namna gani Iringa tuna vitu vya maana, alafu watu hawataki kuvifahamu. Kwa hiyo nikaenda pale, bahati nzuri nilipokutana na Batelu Safaris, wao wakatushika mkono. Sasa kuona tumeenda, akasema jamani, nauli hii hapa. Kwa wakatupa mimi na Tulizo, basi
Tunaona kabisa Tulizo hayuko hapa, lakini hawa ndo vijana wako. Inakuwaje kwaje? Ina maana umewasaliti vijana, umewatupa vijana au inakuwaje?
Hamna, sijawatupa.
Ila
hawa bado tupo nao, lakini nadhani kwenye issue ya kazi kama mnavyojua masuala ya nauli lakini pia mahitaji ya mteja. Unajua mteja ananunua bidhaa kulingana na anavyo pengine anakuambia kwamba nakuhitaji Kitefu pamoja na timu yako kulingana na uwezo ambao upo nao. Kuna mwingine anasema kwamba nakuhitaji Kitefu kama Kitefu, kwa hiyo unaenda kulingana na mahitaji ya mteja.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza, hongera.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Romana William Nduye. Romana William Nduye.
Bana, hongera sana. Ni bado sijakufahamu kwenye game, ndo mara ya kwanza au yani sijakuelewa. Yani huwa una shoot na mshikaji, mbona kama sura yako ngeni kidogo?
Huwa nakuwa naye.
Okay. Hongera sana. Na kwa mtu kama anakuhitaji, geuka kidogo hivi kamera ikuone. Kama kwa mtu anayekuhitaji, labda watu hapo Dar es Salaam wanataka kufanya kazi na wewe, je, milango iko wazi au mpaka apite kwa meneja kidogo?
Kwa hapo nadhani kwa sababu sisi ni timu na nadhani mpaka nimshirikishe kwanza brother hapa.
Okay.
And then nipate ruksa kutoka kwake kama mwenyekiti and then ndo tuwakilishe.
Umeona mtazamaji, ni huyu dada ameweza kueleza kwamba nje ya kazi huyu ni mpenzi wake na huwa wanafanya mapenzi hata kwenye gari, popote pale, hata kwenye vichaka.
Umesema?
Hebu subiri.
Kameramani, hiyo tutaikata. Umeona? Ehe.
Uwe makini mwanangu unapoongea. Tusije tukavurugishana kama mwanzoni hapa. Tumeanza
Msamaha tayari hapo.
Nishaomba msamaha, nishaomba msamaha. Ndugu zangu hapo sogeeni hivi kwa sababu sogeeni hivi kameramani, kaa kwa hapo ili kusudi jengo la Mafinga lionekane. Ehe, kwa sababu muda sio mrefu damu zitaenda kumwagika na wameweza kunivizia zile ngumi. Ehe, na ukiangalia tu unajua kabisa hapa mimi ndo mbabe. Bana, vitu vya kumalizia malizia. Ndugu yangu, tumeona umeenda TBC, tumeona umefanya interview nyingi sana kiasi cha kwamba kuna wasanii wengine mkoa wa Njombe, Iringa, wapi huku hawajawahi kufika. Hii connection imekuwaje?
Connection hiyo ni Mungu tu ndo anayefungua milango. Mimi mwenyewe ukiniambia nielezee vizuri siwezi nikaelezea vizuri kwa sababu sina connection ya maana kwamba nina mtu juu, hapana. Ni Mungu tu anafungua milango nakuta nimefika huko.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkinga lakini pia uzaliwa ni Mhehe, nimezaliwa kwa
Basi. Mkinga ukiongeza na Uhehe bana, unapata vimixa mixa wanasemaga kazi bila ndumba haziendi, sio?
Kazi na dawa lazima, Kazi
Kazi na dawa. Kwa hiyo tutegemee kujua kwamba Kitefu analoga sana.
Umeanza unavuka mipaka kijana.
Ngoja kwanza, kwa sababu ngoja kwanza mimi nikwambie, nikupe siri moja. Umeona mimi nimekuja huku nimetukana sana mkoa wa Njombe, hawana la kunifanya sijui nini, kelele nyingi sana, hakuna uchawi wa kunikutia, lakini huwezi kujiamini hivyo kama hauko vizuri, si ndio? Japokuwa najua kinga sio uchawi, si ndio?
Hiyo sijui kwa upande wako, lakini mimi najua kinga, mimi kinga yangu ni Mungu na anayewezesha vyote ni Mungu basi.
Au sio?
Hamna chochote kingine.
Haya, ndugu yangu, tutegemee kitu gani kutoka kwako, kwa sababu tunaona una vijana lakini content zako nyingi huwa unafanya mwenyewe, kwamba umeona Bontown nimefika hapa nimeuziwa bahari sijui nini. Sasa una vijana, hii timu unaitumia kwenye matumizi gani?
Hii timu huwa naitumia kwenye kucheza zile content ambazo ni za action. Zile zingine ni kama si za simple tu freestyle ndio wanazicheza. Lakini ukiingia zile ambazo nimeingia location lazima uione hii timu. Lakini kwenye game, kwenye sanaa tunasema kama mchezo.
Kama mchezo.
Unajua namna gani uingize sabu, namna gani umtoe mchezaji fulani ufanye nini. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwangu. Baada ya kuona game kwamba tunapopanda wote bado haiendi, ikabidi niingie mwenyewe. Nilipoingia kidogo kama game ikawa laini. Kwa hiyo kidogo tumeanza kuwapandisha na wengine.
Unawanyanyua na wengine.
Sasa sio tu hawa, tarajia kuona vipaji vingi kutoka Iringa na nyanda za juu kusini na Njombe.
Okay, tunaona wewe umejichimbia zaidi Mafinga. Tutarajie makazi yako yatahamia lini Dar es Salaam, kwa sababu kule ni mwenyeji na umekuja mara kadhaa.
Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Mimi kama mnavyoona hapa hawa jamaa walipokuja kwenye interview ni kwa sababu ni mcheza kwao. Ningekuwa Dar es Salaam sidhani kama ningepata kundi kama hili.
Au sio?
Kwa mimi Mafinga
Bana, mimi nataka tuwaibie tu siri watazamaji. Kameramani, sogea mbele kidogo, zunguka uone upendo wa watu wa Mafinga. Angalia kamera zilivyokuwa nyingi, wameacha kazi zao wamekuja kuturekodi, au sio? Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana ambao wameweza kutuonyesha na basi ndugu yangu nikushukuru sana kwa sababu mimi sitamani nikuzingue tena, sitamani nikuzingue tena, ila nataka nimalizane na raia ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza nao kuwapa hongera pamoja na kuwapa shout kwenye vile ambavyo wanavifanya na upendo mkubwa ambao wanaonyesha wasanii wenu.
Pamoja.
Okay, labda cha mwisho kwa watu wa Mafinga ambao ni wadogo wanapambana namna gani ya kudevelop kusogea mbele, una lipi la kuambia?
Ninachoshukuru uzuri mimi ninafikika kwa watu wa Mafinga, ninafikika wakini DM mimi ninawajibu na wananipigia simu walio wengi tunacheza nao. Ukiangalia kwenye akaunti zao, japokuwa kuna zingine clip mimi sio rahisi kunifikia nikaposti, lakini ukiangalia kwenye akaunti zao unakuta kuna clip nyingi tumecheza wakiwa na mimi. Kwa hiyo tunafanya kuwapush hivyo na wenyewe ili waweze kwenda. Kwa hiyo yeyote ambaye anajitafuta kwenye content akiniona kwa kidogo nilicho nacho bado sijafika mbali, lakini kwa hapa nilipo nipo tayari kuweza kumpush akafika mbali.
Mtazamaji, hao ni vijana ambao wamekosa kazi za kufanya, mwisho wa siku wameamua kuwa wezi na wameweza kukiri wazi kwamba hawaogopi jeshi la polisi na wako hapa na wamesema hata polisi wakifika basi muda wote mambo hapana, basi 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 basi, ngoja ni kameraman geuzia tu, basi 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 tulieni. Ndugu yangu nani, basi
Nikuue.
Basi ameisha, ameisha.
Fumua mama, sawa. Toka bwana, toka.
Sawa.
Nimesema toka.
Basi naongea tuna watu. Naongea tuna watu.
Naongea tu na watu.
Haya, sawa sawa.
Nani, naongea tu na watu.
Halo, pole sana. Pole sana.
Shukrani sana.
Maana sio rahisi.
Changamoto.
Kweli Pole
Changamoto. Na umeonaje ametumia ubinadamu kunika
Kafanyie huko, si hapa.
Sawa. Kameramani umeona hawa Kameramani umeona hao ni kundi la ombaomba ambao wamenizunguka ni
Kafanyie huko, ameona nini?